Hiki ni fursa nyingine tena njema na kipindi kingine cha Neema na Kweli, vipindi ambavyo ni mahususi kwa ajili ya kukusaidia wewe kujenga imani yako. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na wote tunatakiwa tuishi kwa imani ambao tumemwamini Yesu Kristo, kwa sababu Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Waebrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo una sehemu takribani 4 katika Biblia zote zinazungumzia mwenye haki kuishi kwa imani. Na Waebrania 11:6 anapigia msumari kabisa, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Basi ninaamini wewe unanisikiliza kwamba kiu yako na shauku yako ni kumpendeza Mungu, kwamba umefanya maamuzi, unataka kuishi kwa imani. Na mimi nakukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu, moyo uliojaa furaha. Nasema karibu tujifunze, tutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Lengo la mafundisho haya ni kujenga imani yako ufike mahali uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Ili nini? Ili maisha yako yawe yana matokeo kama ilivyokuwa katika maisha ya Yesu Kristo. Sasa sisemi mimi nimefika, lakini walau nimeanza safari. Kwa hiyo nataka na wewe uanze safari hii. Somo letu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na hii ni sehemu yetu ya 6. Kama hujaweza kusikia huko vipindi vilivyopita, basi ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Na nilisema tutakuwa tuna marathon ya mwezi mzima. Marathon ya mwezi mzima tukiangalia mwanafunzi wa Kristo ni nani, anatakiwa ajifunze nini, anatakiwa aelewe nini, anatakiwa aenende vipi. Na tulianza kuangalia katika Mathayo 28, Bwana Yesu anawaagiza mitume, ukianzia ule mstari wa 18 ukaenda mpaka wa 20, anawaagiza mitume waende ulimwenguni mote ili kuwafanya mataifa wapate kuwa wanafunzi wake. Anasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tukaona kwamba kufuatana na dictionary ya Merriam-Webster ama kamusi ya Merriam-Webster, mwanafunzi ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na tukasema kwetu sisi wa Kristo mtu maarufu ni Yesu Kristo. Superstar ni mmoja, tuna superstar huyo ni Yesu. Sasa tuliangalia tukaona kuna aina kama 6 za wanafunzi, inaweza zikawa ziko nyingine nyingi, lakini at least kwenye Biblia tunaona aina kama 6. Tuna wanafunzi wa Musa, tuna wanafunzi wa Mafarisayo, tuna wanafunzi wa Masadukayo, tuna wanafunzi wa waandishi wa sheria, tuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na tuna wanafunzi wa Yesu Kristo. Kama ukupata fursa ama hujui nazungumzia nini, basi tafuta mafundisho ya nyuma, utaweza kupata na utaweza kuelewa. Kwa hiyo tumeshachambua wanafunzi wa Mafarisayo ni wakina nani, wanaamini nini, wanafunzi wa Masadukayo ni wakina nani, wanaamini nini, na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakoje, wanaamini nini. Na tukaona kwamba katika somo lililopita kwamba Torati na manabii vilikuwapo mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji, tangu wakati wa habari njema ufalme wa Mungu inahubiriwa. Kwa hiyo tumebakiwa na makundi haya mawili, wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo. Na nikakwambia unaposoma kwenye Biblia utaona kulikuwa kuna tension, kuna msigano, kuna msuguano mkali sana kati ya mafundisho ya Musa ama wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa nini ni hivyo? Ni kwa sababu hawa wawili, hizi figa mbili hizi, Yesu Kristo, Musa anasimama zaidi kwa sababu ya Agano la Kale, na Yesu Kristo anasimama kwa sababu ya Agano Jipya. Na maagano haya mawili yote ni ya muhimu. Maagano yote haya mawili ni ya muhimu kwa sababu yote yalihusika ama Mungu aliyatumia katika kuhakikisha kwamba anamfikia mwanadamu na ili kuweza kuleta redemption, ukombozi. Sasa kwa kuwa tumebakiwa na aina mbili za wanafunzi, kwa maana wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo, kuanzia sehemu hii yote tutakayozungumza kuanzia hapa na kuendelea mbele itakuwa ni katika kuchambua na kutofautisha kati ya wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo, na zaidi tukijikita kwenye kuonyesha mwanafunzi wa Kristo anatakiwa afikirije. Nilisema na sijaanza kusema leo na bado naendelea kutoa challenge kwamba zaidi ya asilimia 99, kwa hiyo ni almost asilimia 100, zaidi ya asilimia 99 ya Wakristo ni wanafunzi wa Musa wala sio wanafunzi wa Yesu Kristo.
Sasa najua unaweza ukanibishia ukasema nini, fine, do it, do it, mimi sina tatizo, lakini twende nikuonyeshe kwenye maandiko. Wacha Biblia izungumze na wewe, alafu tuone mwisho wa siku utaweza kujipima, alafu utaniambia wewe ni mwanafunzi wa nani. Nataka twende kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza, nitaanza mstari ule wa 17. Mstari ule wa 17. Anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema torati ililetwa na Musa, ilikuja kupitia mkono wa Yesu, mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kupitia mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni hii rafiki, kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, mafundisho ambayo utakuwa unajifunza ni torati ya Musa ama torati. Na kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, mafundisho ambayo utakuwa unajifunza ni mafundisho ya neema na kweli. Na nadhani unaanza kupata picha na idea kwa nini tunaita vipindi vyetu neema na kweli, na kwa nini mafundisho yetu tunaita mafundisho ya neema na kweli. Kwa sababu mafundisho ya neema na kweli ndio mafundisho ya Yesu Kristo. Sasa nikuulize wewe rafiki, wewe unajifunza mafundisho gani? Kwa hiyo Musa alileta torati, Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo kama torati ilikuja kwa mkono wa Musa, ni dhahiri basi mafundisho ya Musa, wanafunzi wa Musa wanajifunza torati. Na neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alileta neema na kweli, basi ni dhahiri wanafunzi wa Yesu Kristo wanajifunza mafundisho ya neema na kweli. Na kwa maana hiyo, zingatia, nilikuambia kwamba Mkristo ni nani? Mkristo tuliona, ngoja nikukumbushe tena alafu tutarudi hapa. Twende nikakuonyeshe katika Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 hadi 26, wakati Barnabas amemfuata Sauli ama Paulo wakati akiitwa Sauli kule Antiokia. Matendo ya Mitume 11 25 hadi 26. Anasema kisha akatoka, yani Barnabas, akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Alafu anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa anasema Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Nakumbuka Musa alileta torati, Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hivyo Mkristo anatakiwa ajifunze nini? Mkristo anatakiwa ajifunze neema na kweli na sio kujifunza torati. Siko ananielewa? Ni muhimu sana tukaelewana rafiki. Mkristo, Biblia inatuonyesha hapa, Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo ina maana Mkristo anatakiwa ajifunze mafundisho ya neema na kweli, sio mafundisho ya torati. Sasa cha kusikitisha, watu wengi ni wanafunzi wa Musa. Hasa inawezekana wewe umeshavuka, umehama kambi, umetoka kuwa mwanafunzi wa Musa, sasa hivi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ama inawezekana bado hujahama kambi. Kwa hiyo unavyonisikiliza labda ndio unasikiliza kwa mara ya kwanza na unasema kabisa, unakunja sura unasema huyu jamaa vipi huyu? Mimi mwanafunzi wa Yesu bwana. Mimi nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa mara ya pili mwaka wa 67 na nusu. Kwa hiyo huyu jamaa anaweza kusema kwamba mimi mwanafunzi wa Musa, mimi mwanafunzi wa Yesu Kristo. Najua unachokisema. Lakini Biblia yangu inasema Torati ililetwa na Musa, neema na kweli zililetwa na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, kama wewe ni mwanafunzi wa Musa unajifunza Torati, na kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo unatakiwa ujifunze neema na kweli. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika Yohana mlango wa 4, nikuonyeshe kitu tena. Yohana mlango wa 4 mstari ule wa 23 hadi 24. Sikia mazungumzo ya Bwana Yesu anavyosema. Yohana 4:23 hadi 24 anasema hivi: lakini saa inakuja, huyu ni Bwana Yesu anaongea, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sijui kama unanielewa rafiki? Imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hauwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli kama wewe haujifunzi mafundisho ya neema na kweli. Maanake kama haujifunzi mafundisho ya Kristo, mafundisho ya neema na kweli, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na namna pekee ya kuweza kumwabudu katika roho na kweli ni kwa kujifunza mafundisho ya neema na kweli. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu, tunaishi maisha ya neema kupitia roho wa neema, kupitia roho wa Yesu Kristo. Na huyu roho wa Yesu Kristo anatusababisha siku zote tuenende katika kweli. Na huwezi ukaijua hii kweli pasipokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na ukiwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba wewe unajifunza mafundisho ya neema na kweli. Sasa unasema, ndio mimi ninavyofanya rafiki. Okay, ngoja tuchambue kitu kidogo. Ngoja tufanye test kidogo. Test kidogo. Okay, Torati ni nini? Ngoja nataka tuchambue Torati ni nini haraka haraka. Alafu tuangalie na neema ni nini haraka haraka. Ama pazuri, ngoja nianze na neema. Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu pasipo kustahili. Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu pasipo kustahili. Kwa maneno mengine, mtu alikuwa anastahili kunyimwa kwa sababu hakidhi vigezo, lakini anapewa. Sio anapewa kwa sababu amekidhi vigezo, kwa sababu huyo aliamua kumpa, ameamua kumpa. Kwa hiyo tunasema huyu mtu amepata kibali cha upendeleo. Mtaani wanasemaga nakufanyia favor tu wewe. Wewe chukua, nakufanyia favor. Si ndio? Maana yake ni kwamba ulikuwa ustahili, lakini mimi nimeamua kukustahilisha, kwa hiyo nakufanyia favor. Hiyo ndo neema. Si? Kwa maneno mengine tunasema kwamba neema ni msamaha wa dhambi. Neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Si ukisoma katika Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili na mstari ule wa 4 mpaka wa 5, anasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa anasema Mungu kwa sababu ya rehema zake akaamua kupitia neema kutusamehe dhambi zetu na kutuokoa. Sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya. Kwa sababu ya neema yake. Si tukirudi kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9, anasema hivi, Waefeso 2:8 hadi 9, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema tumeokolewa kwa neema. Hakuna kitu chochote tulichokifanya tukastahili kuokolewa. Ni neema ya Mungu, kibali cha upendeleo tusichostahili, kwamba Mungu kwa mapenzi yake makuu na kwa rehema zake yeye mwenyewe akaamua akasema, unajua nini, Huruma Gadi naamua kwamba aokoke. Maana yake nini? Namtoa mwana wangu wa pekee Yesu Kristo afe msalabani, ili dhambi ya Huruma Gadi, ili dhambi ya huyu ndugu, ili dhambi yako wewe iweze kuondolewa. Si, ngoja nikuonyeshe. Si Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7. Angalia anavyosema. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7. Waefeso 1:7 anasema hivi: katika yeye, yani Yesu Kristo, katika yeye huyo Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo tumesamehewa dhambi zetu na zikaoshwa na damu ya Yesu Kristo, sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, sawasawa na wingi wa kibali cha upendeleo tulichokipata kutoka kwa Mungu. Hatujasamehewa dhambi zetu kwa sababu ya lolote lile tulilolifanya. Tumesamehewa dhambi zetu na zimeondolewa kabisa, hazipo, kwa sababu ya nini? Ya neema ya Mungu, kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo dhambi zetu zikaondolewa.
Kwa hakuna tulilolifanya kustahili kuondolewa dhambi, na hakuna tuliloweza kulifanya ili tusifuzu kuondolewa dhambi. Mungu kwa mapenzi yake makuu na kwa rehema yake ambayo tutaangalia baadaye huko, kwa njia ya neema akaamua kuondoa dhambi zetu. Kwa hiyo tumalizie, tuangalie, nikuonyeshe tena nani hii. Twende nikuonyeshe na Warumi. Warumi mlango wa 3. Nianze na mstari ule, tuanze mstari wa 21 tena mpaka mstari wa 24, 25, mpaka mstari wa 25. Anasema Warumi 3:21-25, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Anasema maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Anasema watu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Sasa najua huu mstari unatumikaga sana, watu wanasema wote wametenda dhambi Bwana na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu watu wanaanza kulia mpaka wanapenga kamasi. Kwamba no, malizia kusoma. Angalia ule mstari wa 23, hajaweka kituo, sentensi inaendelea. Anasema wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa hiyo neema na kweli imekuja kukujulisha kwamba Yesu alipoleta neema ni ili mimi na wewe rafiki tuweze kuondolewa dhambi zetu pasipo mchango wetu. Kazi yetu hiyo ni kupokea, ni zawadi tumepata kutoka kwa Mungu. Lakini tuna safari nyingine na namna nyingine ya ishu nzima ya haki inapopatikana. Ndio inapokuja swala la Musa. Ndipo inapokuja swala la Musa. Torati ni nini? Sasa hapo ndo utajipima vizuri. Twende tuanze na Warumi 3, kwa kuwa tuko kwenye Warumi 3, tuanze mstari wa 19 hadi wa 20. Warumi 3:19. Anasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, yani mbele zake Mungu, kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sasa zingatia, Torati ndio inaitwa sheria, ndio inaitwa amri kumi, ndio inaitwa matendo ya sheria. Na nitafafanua tu muda sio mrefu, especially kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo anasema, angalia ule mstari wa 20, anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo sheria ama Torati ya Musa ama amri kumi ambayo alileta Musa inatusaidia sisi kutambua dhambi. Hilo ni la kwanza. Alafu ukienda mlango wa 4 mstari wa 15, Warumi 4:15, Warumi 4:15, angalia anavyosema Warumi 4:15. Anasema hivi: kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo moja, sheria ama Torati ama amri kumi inatusaidia kutambua dhambi. Mbili, sheria ama Torati ama amri kumi ndio inayosababisha makosa. Pasipo sheria hapana kosa. Kwa hiyo napoenda kukaa chini ya sheria ndo makosa yangu yanaanza kuonekana. Kama siko chini ya sheria makosa hayaonekani. Kwa maneno mengine anasema sheria inasababisha hasira ya Mungu iwake, alafu sheria ndio inayosababisha makosa, na sheria ndio inayosababisha mtu atambue makosa. Alafu tena mlango wa 5, Warumi 5:13. Warumi 5:13 anasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo sheria inasababisha makosa. Mbili, sheria inasababisha mimi kutambua dhambi. Alafu tatu, sheria inasababisha zile dhambi zihesabiwe dhidi yangu. Alafu nne, sheria inaamsha hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu inawaka juu yangu. Kwa hiyo pasipo sheria siwezi kutambua dhambi. Pasipo sheria siwezi kuhesabiwa dhambi. Pasipo sheria haiwezekani pakawa na makosa. Na pasipo sheria hasira ya Mungu haitawaka. Sheria ikiwepo hasira ya Mungu inawaka. Sasa naomba nikuulize swali rafiki, na uwe mkweli. Kabla ya kulala usiku, Huwa unatubu dhambi zako? Huwa unaomba msamaha wa dhambi zako kabla ya kulala? Wewe ni Mkristo safi kweli, unatubu, unaomba msamaha wa dhambi zako? Je, kabla mjaanza maombi kanisani kwenu, huwa mnaanza kwa kutubu, kwa kuomba msamaha wa dhambi zenu mlizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda? Najua ndivyo unavyofanya. Kama hujaijua neema bado, ndivyo unavyofanya. Swali langu ni hili: wewe na hao mnaoshirikiana nao mmejuaje kuwa ninyi ni wenye dhambi? Mmetumia kitu gani kutambua kuwa ninyi ni wenye dhambi? Unasema maana yake nini? No. You see, wewe umejuaje kuwa ni mwenye dhambi? Umejuaje umefanya dhambi ya kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda? Namna pekee unaweza ukajua dhambi ni kwa kupitia sheria, Torati ya Musa, amri 10. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, na dhambi haihesabiwi dhidi yako isipokuwapo sheria. Na dhambi na sheria ndio inasababisha makosa. Kwa hiyo rafiki, napenda kukujulisha kwamba wewe umejijua kuwa ni mwenye dhambi ama umeamua kusema kuwa wewe ni mwenye dhambi kwa sababu umetumia sheria. Na kama wewe unatumia sheria, wewe ni mwanafunzi wa nani rafiki? Mwanafunzi wa Musa ama mwanafunzi wa Yesu Kristo? Maanake Musa ndio alituletea sheria, Torati, amri 10. Yesu akatuletea neema na kweli. Neema ni nini? Neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu, kwamba dhambi zetu zimesamehewa na kuondolewa pamoja na kwamba tulikuwa hatustahili. Hiyo ndio neema. Lakini sheria maanake ninategemea na mwenendo wangu, na kwa moyo, sababu unaomba msamaha wa dhambi kabla hujalala ama kabla ya kuanza ibada ama kabla ya kuanza maombi, inaonyesha kabisa unatumia sheria ya Musa. Na kama unatumia sheria ya Musa, wewe sio mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Musa. Na kwa sababu hiyo, kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, usitegemee hata siku moja unaweza ukamudu maisha ya imani. Huwezi. Wanaoweza maisha ya imani ni watu walio kwenye neema na kweli. Maana kazi ya neema, neema nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba ya mwanadamu pasipo kumshirikisha. Na imani ni muitikio, ni kukubaliana na kupokea yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo maisha ya imani ni kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu Kristo walio kwenye neema na kweli. Na maisha ya matendo ya sheria, matendo ya mwilini, ni maisha ya wanafunzi wa Musa ambao Musa alileta Torati. Kwa hiyo rafiki, kama wewe unajiona ni mwenye dhambi, kabla ya kulala usiku inabidi uombe msamaha wa dhambi. Kabla ya kufanya maombi inabidi uombe msamaha wa dhambi. Mnapokutanika ibadani kwenu mnaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi, ama maombi ya rehema, ama maombi ya utakaso. Basi wewe ni mwanafunzi wa Musa, na usitegemee hata siku moja utapata matokeo ukitumia jina la Yesu. Impossible kupata matokeo kwa Yesu. Huwezi ukajifunza Torati ya Musa alafu ukaenda ukakaa kwenye mtihani wa imani ukashinda. Ndio maana unashindwa kila siku. Kwa hiyo dawa nini? Switch. Ama kutoka kwenye Torati ya Musa uje kwenye neema ya Yesu Kristo. Acha kuwa mwanafunzi wa Musa, uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Achana na Torati ya Musa, geukia neema na kweli, kwa sababu Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika neema na kweli. Na shida ni kwamba muda umetuishia. Kwa hiyo tutaendelea kipindi kijacho. Sasa niandikie maoni yako. Wewe unasemaje? Kabla ya kusikia ukweli, je, wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa Musa ama ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Baada ya kujua sheria nini, Torati nini, ukaangalia kwenye maisha yako, wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa nani? Na kama ulijua kwamba wewe sio mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni mwanafunzi wa Musa kwa sababu ulikuwa unafuata Torati na mafundisho ya Torati, then umechukua uamuzi gani? Naomba tuandikie tujulishe. Lakini naomba pia unijulishe kwamba umeamua vipi kushiriki kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kwa kuhabarisha watu wengine kwamba waanze kusikiliza mafundisho ya neema na kweli, ili waache kuwa wanafunzi wa Musa, wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, wajifunze neema na kweli ili waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Rafiki, kama unaniangalia popote pale ulipo na hauja subscribe, naomba usubscribe kwenye channel yetu. Hebu tusubscribe tuwe watu wengi zaidi, tuwe tuna kundi kubwa la kuleta mageuzi kupitia mafundisho ya Kristo hapa duniani. Subscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele ili atakapoweka fundisho upate alert. Lakini zaidi ya yote usisahau kubonyeza pale kwenye kushare. Share, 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 share hii link. Share, bonyeza pale share, waambie na wengine. Nikupe challenge rafiki. Umesikiliza kama umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka leo hii ni siku yetu ya 6. Hebu nikupe challenge, hakikisha wiki hii inayokuja at least umefikia watu watano, umewatumia link watu watano, ukawachagiza wajiunge wa subscribe kwenye hii channel, channel yenye mafundisho ya uzima. Usisahau pia kutufuatilia kwenye Instagram, usisahau kutufuatilia kwenye Facebook na kwenye Twitter. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.